Chomoza, a hub of hope.
Shalom shalom mtazamaji wa Chomoza TV, nikiamini uko vizuri. Karibu sana katika wasaa huu mzuri wa interview. Hapo unapata nafasi ya kusikiliza vitu vingi sana ambavyo ni vinawahusu waimbaji watumishi wa Mungu wa Tanzania, lakini pia unaweza kupata nafasi ya kufahamu vitu vingine zaidi kuliko uimbaji wao ambao mara nyingi tumekuwa tukiuona. Karibu sana, tuko na dakika chache tu, lakini naamini utaweza kufahamu vitu vingi vizuri sana. Mimi ninaitwa Haleluya Benjamin. Leo niko na mtumishi wa Mungu mwimbaji ambaye anafanya vizuri kutokea nchini Tanzania, anaitwa Miriam Mbepera. Yuko hapa ili aweze kutushirikisha mawili matatu kwa habari ya yeye, lakini pia huenda kuna vitu ambavyo hauvifahamu kuhusu yeye. Basi karibu tuweze kuwa sambamba. Miriam, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Habari ya uzima?
Nzuri, Mungu ni mwema.
Karibu sana.
Asante.
Hivi style ya nywele hiyo inaitwaje? Watu wa natural wana vitu vingi sana. Hiyo style hiyo ukitaka kumwelekeza mtu mwingine pia.
Ukitaka kumwelekeza mtu mwingine, sijui kwa kweli twist sijui. Nadhani ni twist kwa sababu unazitwist tu kisha unabana.
Twist eh? Hiyo umefanya mwenyewe au umeenda tu saluni?
Hapana, bana tu mwenyewe nyumbani.
Mwenyewe. Kwa hiyo kumbe nje ya uimbaji.
Ni stylist binafsi.
Okay, haufanyi kwa watu wengine, hiyo ni ya kwako tu wewe.
Hapana, hii ni binafsi tu.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Kutokea kwenye Miriam kwenda Mira.
Mira.
Tusaidie hapo ili kuwaje bwana? Kuna watu wakisikia Miriam wanasema hivi ndo Mira eh?
Ilikuwaje?
Wakisikia Mira wanasema ndo Miriam.
Aha, kweli.
Hiyo imekaaje?
Kwa sababu watu wengi wamenifahamu kama Miriam na bado wakiniita hivyo naitika kwa hivyo.
Yeah.
Ila Mira imetokana na neno miracle. Nimetoa pale Mira ile pale.
Okay. Ibaki Mira kwenye Mira.
Ikabaki tu Mira, baada ya miracle yote nikachukua ile Mira.
Oho.
Kwani miracle? Kuna historia nyuma ya hilo jina.
Okay.
Kwanza mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, wa 10. Kwa hiyo tumezaliwa 10.
Hongereni sana.
Asante.
Kwa hiyo wewe ndo wa mwisho.
Mimi ndo wa mwisho na mimi ni mtoto ambaye nilizaliwa baada ya mamangu kuwa wanasema haoni tena zile siku zake.
Okay.
Kwa hiyo mimi
Ile habari ya Sara ile. I say?
yani kibinadamu unaweza kusema unexpected, lakini kwa Mungu nilikuwa expected. Kwa hiyo mamangu kuna mtu alikuja alikuwa anahitaji maombi apate mtoto.
Exactly.
Kwa hiyo babangu alivyomwombea, babangu anapenda sana watoto wa kike. Alivyomwombea akamwambia utazaa mtoto wa kike na utamuita Muujiza. Kwa hiyo yule alivyopokea na mamangu akawa amepokea.
Se?
Kwa hiyo nilivyozaliwa wakati bado niko mdogo walikuwa wananiita Muujiza, Muujiza, mtoto wa Muujiza, Muujiza. Yes. Kwa hiyo hapo nilivyokuja kukua pia kuna changamoto fulani zilitokea za kiafya.
Okay.
Kwa wale ambao wanafuatilia social media zangu watakuwa waliona wamefahamu.
Tunafahamu.
Na kwa hiyo niligundua kwamba maisha yangu ni ya muujiza. So nikaamua sasa nianze kutumia hiyo rasmi Mira kwenye kutoa hapo kwenye yes.
Kutoka kwenye Miracle. Okay. Na kwenu wewe ni wa kike mko wangapi?
Kwa hiyo kwetu wa kike tuko watatu, wa kiume wako 7.
Mko 7.
Yes.
Okay. Karibu sana. Mtazamaji, naamini umeweza kufahamu kwanza.
Asante.
Tumeanza na hiyo translation kutokea kwenye Miriam mpaka kwenye Mira.
Ndio.
Lakini nikupe hongera sana kwa huduma ambayo unaimba, lakini pia kitu kingine kikubwa ni jinsi ambavyo una uwezo wa kuhama kutokea kwenye aina hii ya uimbaji kwenda aina fulani ya uimbaji.
Asante. Nashukuru. Asante.
Wakati ule wimbo wa Bella Kombo umetoka ambao umekuwa umeshirikishwa, nikasema kwa kweli sio bure.
Ndio.
Miriam atakuwa anamfahamu Debora. Yaani kuna vitu vinakuja hapo, kuna aina fulani ya uimbaji ilikuwa nzuri sana.
Ya uimbaji. Okay. Asante.
Yaani hiyo unawezaje kubadilika kwa sababu kuna nyimbo zingine za kwako umeimba za kizungu, mandhari ni tofauti kabisa na huku nilivyokuja kwa mtu mwingine angesema ambaye hakufahamu labda amemshirikisha mtu mwingine kutoka nje.
Nashukuru. Ndio. Tofauti. Kweli.
Hiyo kwako unawezaje kuimudu kutokea aina hii ya uimbaji kwenda aina nyingine?
Kweli. Kwanza kabisa yani mimi na yani Sio tu naimba kwa sababu naweza kuimba, ni kitu ambacho napenda.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa nakifanya, nafanya kwa moyo wangu wote, yani akili zangu, nguvu zangu zote naweka hapo.
Mm. Unawekeza hapo.
Na binafsi nishajiwekea kwamba kwenye swala la muziki, hakuna muziki ambao nikiamua kuufanya nitaushindwa.
Mm.
Kwa hiyo sijajiwekea limitation kwamba ikitokea huu siwezi, ikitokea huu siwezi, hapana.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Lakini pia ni neema ya Mungu kwa sababu sio kila mtu anaamua kufanya kitu afu anaweza kufanya.
Mm. Mm, ni kweli.
Kwa hiyo naona tu ni neema ya Mungu imenisaidia hapo.
Mm. Mm. Kwa kweli. Sasa hapo umesema kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia nimepata swali ndani yake.
Ndiyo.
Kuna waimbaji wengi, makundi na mtu mmoja mmoja, wanachokifanya wao wametengeneza aina fulani ya mziki kwamba watadili na hii na hii ndio itakayowatambulisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwako umeshawahi kufikiria kwamba kwa aina hii ndio itakayonitambulisha, lakini ikitokea hii naweza nikafanya, hii naweza nikafanya?
Okay. Sijui binafsi ndio maana nilisema hapo awali sijajiwekea limitation ya nyimbo gani ambazo naweza kuimba.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana akitokea mtu wa kunishirikisha niimbe reggae nitaimba.
Mm, unaimba.
Ikitokea mtu wa kunishirikisha niimbe rock nitaimba.
Mm.
Niimbe maadhi ya rumba nitaimba. Yaani sijajiwekea mpaka.
Utaimba. Na unaimba vizuri kabisa.
Nashukuru kwa kweli, namshukuru Mungu kwa hilo.
Hongera sana. Mm.
Kwa hiyo
Mm.
kwenye maisha yangu huwa naamini kwamba unavyoendelea kuwa hai, unapumua, una pumzi ya uhai.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu sisi wanadamu tuna ile element ya Mungu ndani yetu.
Mm.
Hakuna kitu ambacho hauwezi kufanya ukisema nataka nifanye kitu fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi sina ile kwamba kitu fulani ndo kitanitoa, kwa sababu kitu ambacho kinamtoa mtu sio kitu fulani.
Mm.
Ni neema, ni wakati tu wa Mungu unafika, unakuwa tu umejikuta umeshatoka.
Ya kweli ya. Mm. Tayari upo hatua fulani.
Ndiyo.
Ya, ni kweli. Na hapo hapo leo tutakuwa tuna vitu vingi vichache vya kujadili, na mtazamaji nakutia moyo kwamba wewe endelea tu kufuatilia hapa, kwa sababu naamini kuna vingi ambavyo huenda ulikuwa hauvifahamu.
Sasa.
Hata hii habari ya jina lako tu, kwa sababu watu wengi wanaweza kusema ni nickname hizi.
Kwa maswali.
Watumishi wa Mungu nao siku hizi wameshaanza kujipa nickname, kumbe kuna historia nyuma yake hapo.
Kweli. Kuna ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni njema pia kufahamu.
Ndio.
Wakati unapata taarifa kwamba una interview hapa, ni swali lipi ulitamani lisiulize?
Hapana. Sijui.
Angalia.
Hapana, sina uhakika.
Mm.
Ila kama liko confidential, nitasema this is too confidential, lakini niko open kwa kuuliza kila swali.
Okay. Mm. Huduma ya uimbaji kwa Tanzania inakuwa sana kwa sasa hivi.
Ndiyo sana.
Mungu amewawezesha sana waimbaji, yaani huduma inakuwa kila siku kila siku kwa kasi kubwa, hata kama wakati mwingine unaona kabisa ni gharama kubwa, watu wamefanya hii video, watu wamefanya hiki kitu, lakini bado watu wanafanya.
Sana. Sana kwa kasi kubwa. Ndiyo. Ni kweli.
Na kwa upande wako nikupe hongera pia, kwa sababu kwanza kwenye huu wimbo tu wa Bella, yani kuna watu wengi, kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye akasema ikabidi sasa niingie nimtafute huyu Mira.
Asante.
Yaani inabidi sasa nimfuatilie, nianze kumfuatilia kwa sababu amefanya vizuri sana, sikufahamu kama ni wa Tanzania.
Asante.
Na naona pia unachelewa sana kutoa nyimbo. Kuna wakati umekuwa kimya kwa muda.
Ni kweli. Kimya muda mrefu kweli, watu wengi wameniuliza hiyo swali.
Imekuwaje hii? Yaani ukimya umekuwa ni mwingi, watu wamekuwa na hamu, wanakuona kwenye kushirikishwa tu unafanya vizuri, wanatamani sana.
Hii ni kweli. Basi kuona nafanya ya kwangu.
Ya, hiyo imekaaje kwako?
Ni kweli.
Mm.
Kiukweli huu mwaka sijatoa nyimbo muda mrefu. Nadhani ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka huu ndio nilitoa EP ambayo ilikuwa na nyimbo 6.
Mm. Mm.
Baada ya hapo sikutoa kazi yoyote.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni confidential, lakini naweza nikaisema nilikuwa na project ya watu
Okay. Mm.
kutoka Kenya ambayo ilikuwa inanifunga mimi kufanya kazi yoyote mpaka muda wa hiyo project uishe.
Okay. Ile iishe. Ilikuwa ni ya kimungu au ilikuwa ni kazi tu?
Ilikuwa ni kupromote Africa na ni kupromote yani uzuri wa Afrika, mandhari yake hivyo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo contract ilikuwa nasema Lazima utulie kwanza kwenye hiyo kazi mpaka muda fulani upite.
Kwenye hiyo kazi kwanza.
Lakini pia ule muda ulipokuwa umepita, nikawa tena nina collaboration nyingine ambazo nimefanya na watu, zingine zinatoka, zingine zinakaribia kutoka. So nilitamani sana kuwapa watu space ambao walinipa neema au fursa ya kufanya nao kazi ili zile kazi zitoke.
Okay. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi sasa una waahidi nini watumishi wa Mungu, wasikilizaji na watazamaji ambao wanakufuatilia sana, wameona ukimya ndio, lakini kwa sasa matarajio yakoje?
Yes. Ni kweli. Kwa mwaka huu nadhani tuendelee kutarajia kolabo ambazo bado zinaendelea kutoka.
Okay.
Lakini kwa mwakani mapema sana ndio nitaanza kutoa kazi zangu rasmi. Yes.
Sawa. Hiyo imekaa vizuri.
Chomoza, a hub of hope.